Sisi hapa tupata kesi hapa ndugu yangu, tupata kesi. Kuna kesi tupata kesi kubwa ujue. Si mzee mmoja amezimia. Kazimia. Mpaka sasa hivi hajulikani kakapona au vipi. Kaka jezi Yanga amua nyumba yake ambayo ile na maji. Kalia kweli kweli.
Wapi hiyo? Huyo mzee wapi huyo?
Kumbe unanioji?
Wapi hiyo?
Maeneo ya mtaa Udoe. Mzee mmoja akiangalia jezi Yanga kwa makini sana.
Kaiona nyumba yake.
Sababu mle kuna makaburi, kuna mlima wa kwa Mpalange pale Buza, ule mlima wa juu ule, unakaa juu ule. Kwa wale mlima ule, huko mle. Kwa mle mzee kapagawa paka kazimia Muhimbili. Mzee anaambiwa mimi bana nyumba yangu ilichukuliwa na maji, nimeiona mle ndani. Kusha mbali sana bana. Oh, nimechanganyikiwa. Yaani hawaamini sasa. Sasa inakuwaje tena?
Isa, wenzenu wametoa jezi hizo aina tatu, nyeusi, kijani na njano, mnaziponda ubora wake. Nyinyi msimu uliopita waliziponda Da Young Africans, mabingwa mara 28.
Wenzetu wa nani? Wenzetu wa nani? Tofauti. Sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi?
Mko hapa hapa.
Sisi tuko wapi? Acha uongo bwana.
Kwa ligi moja.
Tuko Misri bwana wewe. Tuko hapa hapa, sisi tuko hapa sisi. Wenyewe wako hapo tu 400 nauli unachanja kwa Mama Samia. Chao unakuwaona. Sisi hatari bwana wewe. Sio wazee wa visa. Sio sisi wenzetu.
Wenzenu washazindua sasa jezi. Da Young Africa wameshazindua jezi.
Sema jina lao.
Da Young Africa washazindua jezi.
Sema we.
Lakini nyinyi Simba bado hamjazindua.
Ligi watu 12, 13. Unafanya sisi watu ambao hata hawafahamiki.
Nyinyi jezi zenu mnategemea zitakuwaje?
Jezi za Simba kwanza za ndani kabisa ni rangi nyekundu. Jezi za ndani kabisa zina weupe. Ila za ndani ni jezi ambazo zimetengenezwa kwa sheria na utaratibu wa timu.
Ubora upoje? Maana yake msimu uliopita ubora umepondwa sana.
Ubora ni wa hali ya juu. Unavaa jezi na usikii joto. Yaani kaka vile uko beach.
Zina AC. Zina AC.
Unavaa jezi rafiki yangu una sweat. Jezi haina perfume. Game ya leo nimependa sana. Watu wamenuna,
Nani alinuna?
wamenuna sana Watanzania, wamenuna Watanzania.
Kwa nini?
Wakija uwanjani huwa matokeo sio mazuri. Kwa hiyo Tanzania nao leo wametufurahisha. Walafu sana Sop anaonyesha na atuonyeshe. Asivunjike moyo.
Sopu huyu nyinyi mlikuwa mnamtaka katika usajili, lakini Azam amewapiku.
Alikuwa Simba. Mbona unaanzia kati?
Si mlikuwa mnamtaka pia?
Sop alikuwa Simba. Akaambiwa nende ukajifunze. Sop kutoka Simba tena atachelewa. Anapata hofu pale mbele.
Kwa hiyo vibaya nyinyi kumkosa Sopu?
Kuna watu pale.
Kama nani?
Sasa Sop rafiki yangu pale anacheza namba nani Sop? Pale mbele namba nani Sop?
Dennis.
Sop kwa timu alioenda na hadhi yake ni sawa. Sop tena sio wa Simba. Simba ilimtoa kwa mkopo iende kapambane huko. Kwa Sop ni wa Simba. Ukizungumzia Sop ni zao la Simba. Maagizo yote yote unaona yale ni maagizo ya Matola akiwa Simba B. Kwa Sop hana baya. Ni kijana wetu, ni mtoto ambaye tunamfahamu na hata kujua amejua akiwa Simba. Kwa hiyo akiwa timu ya taifa lazima apambane. Na sisi tumemtuma kapambane upate, pambane uende mbali.
Isa, kesho katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala mnazindua siku yenu ya wiki kuelekea wiki ya Simba Day. Unazungumziaje, unawaambia nini mashabiki?
Ukiwa ni mtu wa Simba, kijana wa Simba, shabiki wa Simba, tukutane Zakhem. Za ndani kabisa kuna surprise nyingi pale sana. Nyingi sana. Unajua ukizungumzia Simba ndio timu ambayo ina idea nyingi. Ukizungumzia Simba ndio imetoa wasemaji, imewabrandi watu, ujeuri wa watu, makombe mengi, kiatu cha dhahabu, robo finali Simba. Huwezi kuzungumzia Simba kama ukizungumzia fulani lazima ujue alikuwa Simba. Si wewe alikuwa Simba. Si Usopo alikuwa Simba. Samata Simba. Yaani Simba ndo ina brand. Haina ubishi.
Msuva alikuwa kule upande wa. Msuva alikuwa kule.
Msuva kaanzia Azam. Na Azam alipitia Simba, akaambiwa nenda pale Azam. Kwa sababu bado mdogo pale Azam pale watakukuza.
Hizo za ndani.
Za ndani nakupa hizo. Alikuwa Azam, Msuva na Shabalala. Sawa? Kaulize. Walikuwa Simba akaambiwa nenda pale Azam. Azam kale ni ka kitongoji ketu, katawasaidia. Na kweli wakaenda pale wakakaa, lakini wakawa waelewelewa. Wakaambia basi kwa sababu hamuelewi, basi angalieni mwende wapi. Kwa hiyo ni timu ambayo inaangalia watu inawasaidia vipi na wanaenda wapi. Na ukweli ni kwamba Zakhem kesho moto utawaka.
Utakuwepo na.
Sasa kusaidia kaka. Kusaidia kwa tena. Nimekuja hapa timu ya taifa ilikuwa kwenda kwa mnyama. Wewe unajua kaka, kama ukiwa Simba mama hata kama ni maskini kwa tajiri. Yaani ukiwa Simba si maskini, tajiri. Tembea yako, ongea yako.
Shukrani sana.
Unamjua mzee wa ndani wewe? Mzee wa ndani unamjua vizuri. Anasumbua watu wewe.
Nani wewe?
Ah, si.
Kisugi.
Hatari ya mtu. Kwanza mweusi kama mtu anaitwa Oka. Simba ndio ina wachezaji ambao wanatisha.
Uogope Aziz Ki?
Eh? Aziz Ki tulimfunga tatu akawa anashangaa majengo taifa.
Na nyinyi aliwafunga kule.
Eh?
Na nyinyi aliwafunga kule Benini.
Bao lake ikawaje? Bao lake amechukua nini?
Eh?
Bao la Aziz Ki kachukua nini?
Kasajiliwa Yanga.
Eh?
Kasajiliwa Yanga.
Yanga timu ambayo hata julikani kwa namba ngapi Afrika. Sisi tumechukua kiatu.
Msimu huu wanaweza akachukua kombe la Afrika.
Tumechukua kiatu. Sadio Mane anauliza, bosi wa timu hii nani? Akaambiwa Mo, akaingia kwenye Google, akagoogle Mo na Ronaldo nani ana hela. Akaandika Mo Dewji, Cristiano Ronaldo. Kuangalia hivi. Mo yuko juu pale. Sadio Mane akaomba, akamwambia ndugu yangu, vipi? Sako. Nije Simba. Akaambia kumejaa. Utakaa benchi.
Maana huyo bani mimi.
Ah, sasa anacheza wapi huko sasa? Kwa mpira wa Bongo. Ndio Mungu hatari, unatoa utoi, unatoa utoi, unatoa utoi, unatoa utoi. Hatari.
Shukrani sana.
One love sana.
Pamoja sana.